Well, semaji la taifa mtu mzima Haji Sunday Manara, tunafahamu sasa hivi Manara yuko zake kule Plus One Marekani. Of course ameenda kwa shughuli zake binafsi, lakini pia kuitangaza Yanga kwa sababu tunaona amefika, amekutana na watu tofauti tofauti na kuwakabidhi jezi ya Champions Yanga, sijui unanielewa. Sasa baada ya kuposti posti yake ya kwanza kabisa Haji Sunday Manara alipoposti kwamba anaelekea zake Marekani, dada wa taifa Mange Kimambi alikuja kwa comment kwenye comment section ya Haji Manara akimwambia nakusubiri uje LA tumalizane, yani akiwa anamaanisha kwamba nakusubiri uje Los Angeles tumalizane. Sasa baada ya kuona hiyo comment, Haji Sunday Manara akamjibu Mange Kimambi akasema, mnashauri kitu gani, nikutane naye au nimfanye nini? Maana mimi ndo mtu kaniposti mara nyingi na kulazimisha sana kuhusu kuchafua hali ya hewa, au nioe tu na yeye tupate kulea watoto. Atakubali masharti yangu na kutokudhihaki viongozi wangu, maana mimi kwa CCM hunielezi kitu. Ataniposti tena kwa umbea umbea wake, nikichafua hali ya hewa atamezea, app yake ni control mimi. Atakubali kunenepa japo ongezi kishepu kidogo, maana mimi Mwafrika hata vinyamanyama kidogo mwilini. Akikubali masharti hayo, anytime anything can happen. Sijui unaelewa. Kwa Haji Manara kama ameandika hivyo ndo vigezo vyake. Anasema kwamba akikubali anything can happen. Sasa Mange Kimambi baada ya kuona hiyo comment, I mean hiyo post ya Haji Manara, alikuja akamjibu akasema, mbona hayo masharti marahisi sana, mdomo wote naacha na app nafunga kabisa na kuwa mke kabisa, nipe wiki 2 tu. Nashindia wali maharage, pilau kuku, chapati mbili asubuhi, nashushia na Fanta Orange, shepu kule, then naenda Colombia naichonga sasa, shepu likae penyewe, sio kama la Kinazari, makalio juu juu kama brake za Honda. Nafanya surgery ya miguu, waijaze mafuta niwe na miguu ya bia, ila sharti langu ni moja tu, hela ipo, sio niingie ndani nikute hela za kunywa za kununua range hakuna. Hapo nyumba itakuwa moto, ila ujue si kapo yetu itasimamisha nchi. Akawa anamwambia hivyo kwamba yeye pengine siku moja akija kuwa na Haji Sunday Manara, kapo yao of course itakuwa ni kapo ambayo imesimamisha nchi, sijui unanielewa. Sasa Haji Manara alikuja ka comment akacheka akaandika nyie. Wema Sepetu alikuja ni moja pia kati ya mtu ambaye alikuja kucomment kwenye page ya Haji Sunday Manara na akasema, mimi nikinichapia makwenzi matatu tu nitashukuru, maana dadangu yule mwisho wa siku sema kwenzi sio mbaya, ana mieyusho mingi sana naye. So Wema akawa amejibu kwamba kwenye post ya Haji Manara kwamba akikutana na Mange Kimambi amfanye nini. So kwa Wema yeye kaomba tu Haji Manara ampigie makwenzi matatu tu Mange Kimambi kwa sababu ana mieyusho mingi. Haji Manara alikuja akamreply akasema, au ni mkule tu maana anaboa mno, hata sijui sisi wengine watu wake. Akawa amemaliza hivyo. Anyways, hebu tuambie kuhusiana na hii kapo ambaye Haji Manara ameizungumzia kwamba itakuwaje siku tunaamka tunakutana Haji Manara pamoja na Mange Kimambi umechafua hali ya hewa na wote hao wako kwenye mahusiano. Tena sio mahusiano, tunafahamu Haji Sunday Manara. Yeah, sio mtu wa mahusiano, yeye ni mtu wa ndoa chap chap. Hebu tuambie hapo chini kwenye comment unaizungumziaje hii kapo endapo itakapotokea. Mimi naitwa Zakwisha de la Cruz.